Nadhulumiwa haki yangu mama. Ewe mama, tunakuomba tuangalie.
Na ujulikane kama uko Mungu wa Eliya, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu we, na ujulikane kuwa uko, na ujulikane kama uko unaweza, na ujulikane Baba, ujulikane walau mara yetu Baba, walau mara moja tu hii Bwana, walau mara moja tu hii Mungu, na ujulikane, sio ile wanayosema kwamba hii ni kawaida kutokea. Fanya ambacho si kawaida Mungu, ili na wenye kiburi wote waseme Mungu upo, waseme Mungu unaweza, na ujulikane Mungu, na ujulikane Baba, Bwana we, Bwana we, Mungu we, Ebeneza. Mungu ninayekujua sio yule unayeonekana kwa njia moja kama ulivyoonekana kwa Eliya alipoomba moto teketeze sadaka, na kweli moto kashuka mara moja ukaiteketeza sadaka ile na kuni na mawe na mavumbi, kisha ukayalamba yale maji yaliyokuwa ndani ya ule mfereji. Wewe Mungu, sio kwamba unatokea kwa njia hiyo moja, kwani Eliya huyo huyo siku nyingine alikuomba ulete mvua, lakini mara hii haikutokea. Pamoja na kuomba zaidi ya mara sita, na kila alipoomba alimtuma mtumishi wake aende akaangalie kama kuna mvua, na kila aliporudi akasema hata dalili hakuna. Eliya akaomba mara ya saba, ndipo wamwi mtumishi wake aliporudi akasema, nimeona wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Eliya kanena akasema, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isije ikakuzuia. Na muda si muda mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Danieli ambaye alikuomba mara moja, ulitokea ukamwambia kila lililokuwa fumbo, lakini awamu nyingine alikujia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka siku 21. Malaika Gabriel alipomtokea alimwambia, e Daniel, Pendwaye sana na Mungu, tangu siku ya kwanza maombi yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maombi yako. Sisi ni wale tulio mfano wa mwanamke mjane aliyemwendea kadhi dhalimu ili ampatie haki yake.
Natuomba haki yangu mama.
Alipokwenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hakupewa. Lakini siku moja kadhi dhalimu alijifikiria moyoni mwake na kusema, ijapokuwa sijali watu na si mchi Mungu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake ili asije akanichosha kwa kunijia daima. Ndipo wewe Yesu ukasema, je, Mungu hatawapatia wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao. Hey, Mesia, sisi ni wale ambao wokovu wetu watoka kwako, hata kama hujafanya chochote cha wazi, pamoja na kwamba tumeomba sana, bado tunasema na ujulikane kwamba ni Mungu unayeweza, na ujulikane Mungu walau mara moja, walau mara moja hii, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu. Tunakujia tena na tena, tunasema tena na tena, ni wale tuliokuja jana, ni wale tuliokuja juzi we, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu. Ni wale tunaotukanwa kwamba Mungu wenu hafanyi chochote kwa uasi Mungu. Sisi ni wale tunaotukanwa kwamba Mungu wenu hafanyi chochote kwa uasi Mungu, lakini bado tunakutegemea. Tunajua e Mungu, inawezekana siku zetu 7 hazijatimia kwa hesabu zako. Inawezekana siku zetu 21 hazijatimia kwa hesabu zako, lakini pia inawezekana sisi ni sadaka ya kuteketezwa Baba, ambao kuteseka makuwawa kwetu ndiko kutatengeneza hasira ya kisasi chako kwa waliotimiza uovu juu yetu. Mungu julikana, hata sisi tusipokuwa hai,